Alipoulizwa sahaba mmoja, alipoulizwa mwana wa chuoni mmoja, malfarqu alladhi bainana wa baina sahabati rasulillah, ipi tofauti baina ya sisi Waislamu wa zama hizi na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Akasema alfarqu alladhi bainana wa bainahum shibran, tofauti baina sisi na wao ni shibri moja tu, shibri moja. Waarabu hii wanaita shibri na hii wanaita dhiraa, ni shibri moja tu. Akaulizwa mwana wa chuoni wa Kiyaman huyo, shibri moja vipi? Yani sisi na wao ni shibri moja hivi? Nilitegemea ungeniambia alfarqu alladhi bainana wa bainahum kalfarqi alladhi baina al-ardi was-sama, tofauti baina ya sisi na masahaba ni kubwa kweli kweli, kama ambavyo tofauti ya mbingu na ardhi zilivyokuwa mbali mbali. Shekhe, unaambia ni hivi tu shibri moja. Yule shekhe akasema naam, ni shibri moja, tatizo shibri moja tu. Akaba sheikhana wadih, toa ufafanuzi, hatujua kuelewa. Ndugu zangu, hili dole hili kaliweka juu ya kifua chake, alafu vile vingine vilivyofuata vimekuja wapi? Si mnaniona? Hili limekuja hapo juu, dole gumba juu, alafu ile vinne vimeshuka. Yani ligumba kifuani na hizi nne tumboni. Akasema hadha huwa alfarqu alladhi bainana wa bainahum, hii ndio tofauti baina sisi na wao. Hum kanu ya'maluna lihuna, wao siku zote target zao walikuwa wakifaiti kutakasa nia zao, vifua vyao na mioyo yao. Namna gani wanaweza kujaza nafsi zao, mioyo yao iman, yaqin, taqwa, ikhlas. Sisi wazee wa vifriza, wazee wa vifriza, na havigandishi kwa taarifa yako. Dunia inatufanya tunagombana. Hamjawahi kuona Muislamu akimaindi Muislamu wenzake kwa sababu tu anaona mambo yake super? Hamjawahi? Ghafla mtu kachenji, alikuwa maskini mwenzetu huyo, kashatoka huyo, mambo yake super, Mungu kamuona huyu, shafungukiwa huyu, ana kibunda sasa hivi huyu. Hapa laiti tungeshughulika na hapa, Waislamu wa zama hizi tungependana sana. Dunia ndio imetufanya sisi leo imani zetu zimeshuka, zimekuwa dhaifu, na tumekuwa ni watu tunaogombana na kugombanishwa na shaitan kwa vitu ambavyo wallahi umur tafiha ahyana, wakati mwingine ni mambo ya kipuuzi kabisa.